Nchi yetu ya Tanzania haijawahi kuwa na uchaguzi. Kuna sherehe za uchaguzi. Yaani kilele cha kampeni mimi naita. Kilele cha kampeni.
Okay, wanafikia kilele.
Ndio wanafikia kilele cha kampeni.
Tathmini yako kwenye uchaguzi wa mwezi wa 10,
Walioko madarakani wataendelea kushinda kwa kishindo, maana toka uhuru wanajenga barabara.
unadhani wapinzani kwenye position za ubunge watakuwa wengi kipindi hiki kuliko chama tawala?
Baadhi wanaweza wakapata, ila wengi hawatapata.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu zilizopo, hawana fame, hawana umaarufu.
Okay.
Watapata wale wenye umaarufu tu, wasio na umaarufu wapate. Na wale watakaopata wa upinzani ni umaarufu umewasaidia kufahamika. Sio kwamba ni weledi, hakuna.
Okay. Na watu watawachagua emotionally.
Na hata hao wengine wa chama tawala watachaguliwa kwa sababu ya umaarufu na shinikizo. Sio kwamba watachaguliwa kwa sababu wana uwezo. Kuna wabunge nchi ukiwaangalia tunajiuliza hii bungeni aliendaje?
Alingiaje?
Sema kwa vile mambo ya kilimwengu ni mengi, kwa hiyo wataendaenda.
Wataenda kugusa hapa hapa.
Lakini wapinzani hawataenda wengi. Mimi sioni kama wapinzani wanaenda wengi. Kwa sababu nina hakika wengi ambao wangechagua wapinzani hawatapiga kura, hususan vijana. Na hakika wengi hawatapiga kura. Na hakika hiyo. Kwa sababu nina hakika wengi hawajajiandikisha.
Vijana.
Yes. Na ndio maana unaona nilikuwa naangalia hapa tarehe ambazo mmetumia sijui kwenda kujiandikisha, ukiangalia tarehe zilizowekwa kujiandikisha unaona ziko kimkakati.
Wachokonozi.